Nimeambiwa anazungumza Kifaransa, lakini yupo mtu atatafsiri, tutasikia. Tumpigie tena makofi mengi na vigelegele. Hawa wamekuja kutuangalia na wameona mambo yamekwenda vizuri. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Excellence, Monsieur le Président de la République de Tanzanie, vous tous, honorables présents ici,
Nyinyi nyote, mheshimiwa wote mliopo hapa,
protocole respecté,
itifaki imezingatiwa.
vous m'excuserez que je n'égrène pas tous les titres au risque de me tromper.
Mtanisamehe,
Je vais prendre cette parole
Napenda kuchukua fursa hii.
au nom de la mission d'observation qui a été envoyée ici par
Nachukua fursa hiyo kwa niaba ya ujumbe ambao unawakilisha hapa,
les États de l'Afrique de l'Est, la communauté des États de l'Afrique de l'Est,
waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki.
une communauté à laquelle appartient également la République unie de Tanzanie. Une communauté à la...
Hiyo ni jumuiya ambayo Tanzania pia ni mwanachama.
Nous sommes venus ici pour appuyer nos frères
tulikuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono.
dans l'édification de leur démocratie.
Tunakupongeza kwa uliyeshinda.
Nous étions une équipe de près de 60 personnes
Tulikuwa zaidi ya watu 16,
et nous avons observé dans plusieurs endroits de ce pays.
watu 60. Tumeweza kupitia sehemu mbalimbali za nchi tukiangalia.
Nous avons constaté que ces élections se sont déroulées dans la paix, dans la sécurité et dans la concorde nationale. Nous avons... Est-ce qu'il me comprend le traducteur? I see that I must do effort to speak English or Swahili, but I am not able. Let me try it in English. We have seen that elections
Tumeona kwamba uchaguzi
were very well organized
umekwenda vizuri sana, kwa amani, kwa usalama
in peace, in security, and in unity of the people of Tanzania.
na kwa umoja wa watu wa Tanzania.
So we have to congratulate for people and all parties
Kwa hiyo yatupasa kuwapongeza watu wote pamoja na vyama vyote kwa ujumla
which participated in this organization, in these elections,
ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi huu
for their effort
kwa ajili ya jitihada, kwa juhudi zenu za kutunza amani na usalama,
to keep peace and security. Because without peace, without security, any fair election can be obtained.
kwa sababu pasipo amani, pasipo usalama, pasipo uchaguzi ambao ni huru na haki, hakuna ushindi unaoweza kupatikana.
And we can say now that what have seen our observers
Na tunaweza kusema sasa tulichokiona kama waangalizi,
permit to me to say that election was well organized, was, how to say it,
niruhusu niseme kwamba uchaguzi ulikuwa umepangwa na kuendeshwa vizuri mno.
was very fair. So for us, congratulations To the people of Tanzania to have organized so election. Thank you.
Kwa hiyo sisi tunawapongeza Watanzania kwa kuwa na uchaguzi ambao umekuwa ni mzuri. Asanteni sana.
La prochaine fois, je viendrai, je ne sais pas s'il peut traduire maintenant, je viendrai ici en parlant davantage le Kiswahili et l'anglais.
Itabidi nijifunze kuongea zaidi Kiswahili kuliko Kiingereza.
Asante sana.
Merci beaucoup.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Burundi, Mheshimiwa Sylvestre Ntibantunganya. Yeye aliongoza jopo lile la waangalizi wa kimataifa, na kama mlivyomsikia mambo yamekwenda vizuri ndugu zangu. Uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki na umeshuhudiwa na viongozi wengi. Tujipikie makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Haya, asante sana. Asante Mheshimiwa Rais mstaafu wa Burundi. Kwa heshima na taadhima, nikuombe sasa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji Semistocles Kaijage uweze